Katika shule ya msingi ya Sanga, wanafunzi wa shule hiyo wamelazimika kuvamia uongozi wa shule yao. Basi moja kwa moja tuungane na ripota wetu kwa taarifa kamili. Karibu.
Ndugu msikilizaji, nipo hapa katika shule ya msingi ya Sanga ili niweze kupata japo machache nikujuze ni nini kinaendelea hasa mahali hapa. Nimekutana na mwalimu. Mwalimu, habari? Nzuri. Hebu tueleze ni nini hasa kinaendelea mahali hapa.
Ndugu mwandishi, kiukweli tokea jana usiku mpaka hivi sasa tunaendelea kupata malalamiko kutoka kwa wanafunzi. Wanadai kwamba walimu wetu hawaongezi chakula. Hivyo kama kamati tutakaa kikao na wanafunzi watatulia, ila tunawasihi waweze kukaa darasani na watulie. Asante.
Je, walipofanya hivyo hawakuleta maafa yoyote?
Hapana, hawakuleta maafa yote, maanake tungeamua kuwapiga tungewaumiza, wengine wangehama hadi shule. Kwa hiyo tunaomba tu wanafunzi waendelee kubaki shuleni kwetu.
Huyo alikuwa ni miongoni mwa walimu wa shule hiyo ya Sanga. Basi moja kwa moja narudisha maiki kwako studio. Mimi ni Alex Pilipili, Mahanji FM.
Naam, asante sana ripota wetu wa pande hizo. Na huko kijiji cha Mahanji kilichopo hatua moja kutoka studio kwetu, walimu wanapokea malalamiko kutoka kwa wanafunzi wao kwa janga analolipata kwenye vyombo vya chakula. Tuungane na ripota wetu wa pande hizo. Karibu ripota.
Naam, kutoka hapa kijiji cha Mahanji kuna sintofahamu ambapo walimu na wanafunzi wanashindwa kuelewana. Kwa hiyo imetulazimu kutoka studio kwetu ili kuja hapa kupata jambo machache yanayojiri katika eneo hili. Tuungane nami kwa taarifa zaidi. Habari.
Nzuri.
Tunaomba tupate jambo machache yanayojiri katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Mwarabu, ni mwalimu kutoka katika shule hii ya Gonga Gonga. Jana muda mfupi tu baada ya kula, kulikuwa na kikao cha shule ambapo wanafunzi walitoa maoni magumu. Walitaka vyombo vya chakula vibadilishwe, jambo ambalo lilichukua gharama sana kununua hivyo vyombo.
Kwa hiyo mnaahidi nini ili kuweza kuwaridhisha wanafunzi?
Tunaahidi kuwa uchumi wa shule utakapopanda tutanunua hivyo vyombo.
Asante. Huyu ni mwalimu kutoka shule hii ya Sanga iliyoko hapa kijiji cha Mahanji, kata ya Kitekelo. Ndugu msikilizaji, nipo na mwanafunzi hapa. Mwanafunzi, tueleze nini hasa kinachowasumbua?
Kiukweli ndugu mtangazaji, tunapata tabu sana juu ya vyombo vya kupikia chakula. Ni vidogo, hivyo tunaomba viongeze ujazo. Hela tunayotoa ni kubwa sana.
Kwa hiyo mliamua kufanya nini baada ya kuona hilo tatizo?
Tumewambia mara nyingi, lakini tunaona muda unazidi kwenda. Tunakaribia kumaliza. Kwa kweli utekelezaji ni F. Ungechangia ungeviona hivyo vyombo, ungechangia hata kama husiki. Asante.
Asante. Huyu ni mwanafunzi kutoka shule hii ya Gonga Gonga iliyoko kata ya Kitekelo. Ndugu msikilizaji, kuna wazazi hapa, kwani ambatane nao ili kupata maoni yao. Mzazi, tuombe
Tunono.
Ilijina lyangu Mbujeku, kijiji cha Msia. Jamani, watoto wetu wanateseka sana, wanarudi nyumbani wamekonda. Tunaomba serikali ya kijiji tusaidie. Watoto wanarudi nyumbani wamekonda, hata sisi wenyewe tunatoa ada nyingi, lakini watoto wanarudi wamekonda. Mwalimu.
Mwele mzito kutoka hapa kijiji cha Mahanji kinachosifika kwa kutokuwa na mafriji kabisa kutokana na hali ya mvuke joto. Ni mimi mtangazaji wako Ugali Malage, Mahanji FM.
Naam, asante sana mtangazaji wetu ambaye ulikuwa pande hizo. Tumefika tamati wa habari yetu ya Mahanji FM. Ni mimi mtangazaji wenu Alwatan Miguya Bado. Basi tuendelee kuwa pamoja nami kuangalia Mahanji TV. Karibuni sana.
Ndugu mtazamaji wa Mahanji TV, niko hapa katika mtaa wa Kinondoni ili niweze kupata majibu ya baadhi ya maswali yangu ya kipima joto. Nina maswali manne tu, ambayo swali moja linasema hivi: ukiambiwa uchague milioni 500 na tiketi ya kwenda mbinguni, kipi utachagua? Ambatana nami Wananchi. Mambo vipi brother?
Poa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Madala Mpoki.
Madala Mpoki. Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Kaka, ukiambiwa uchague milioni 500 na tiketi ya kwenda mbinguni, kipi utachagua?
Kama ilivyo desturi ya mtaani, nitachagua milioni 500 kwa sababu najua mbinguni nitaenda tu.
Utaenda. Asante. Nipo na dadangu hapa. Dada, habari?
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwarabu.
Mwarabu. Kaka, naomba nikuulize, dada, naomba nikuulize swali. Nisamehe sana kwa kuita kaka. Dada, naomba nikuulize swali. Hivi ukiambiwa uchague milioni 500 na tiketi ya kwenda mbinguni, kipi utachagua?
Tachagua tiketi ya kwenda mbinguni
Kwa sababu gani?
kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu kwangu.
Asante. Kakangu, naomba nikuulize swali. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Twiga.
Twiga. Jina zuri kwa kweli. Hivi ukiambiwa uchague milioni 500 na tiketi ya kwenda mbinguni, kipi utachagua?
Kiukweli mimi ndugu mtangazaji, mimi nitachagua milioni 500. Nitaweka mfukoni, mambo mengine baadaye.
Asante. Asante sana. Nipo na kakaangu hapa. Kaka, habari?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa, najua maisha yalivyo sasa hizi, milioni 500 kwanza nitaichukua nitaweka mfukoni, najua mbinguni nitaenda tu.
Utaenda. Kwako wewe ni lazima, lakini sio Mungu anayetoa maamuzi. Asante. Ndugu mtazamaji wa Maanji TV, nadhani umesikia hilo lilikuwa ni swali la kwanza la maswali yangu ya kipima joto. Yambaki maswali mangapi? Matatu. Haya, swali la tatu linasema hivi. Zao la swali la pili, samahani. Zao la alizeti ni zao linaloongoza kwa utengenezaji wa nguo. Nguo hizo ni zipi? Ambatana nami ili uweze kupata majibu yako. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tumbo Joto aka Marage ya Moto. Napenda kula ugali sana.
Asante. Mmemsikia anasema anapenda kula ugali marage sana. Okay. Kaka, naomba nikuulize swali.
Unaruhusiwa.
Haya. Zao la alizeti ni zao ambalo linaongoza kwa utengenezaji wa nguo. Nguo hizo ni zipi?
Jinsi, suruali nyeusi na kanga za wamama.
Asante. Amesema na kanga za wamama. Hivi ni kweli umewahi?
Ndiyo, bibi yangu na babu yangu walikuwa wanatengeneza zamani, lakini sasa hivi nataka nianze.
Asante sana. Hilo swali langu linaishia hapo kwa sababu liko swali tu moja, nadhani amemalizia kujibu. Yambaki maswali mawili. Swali la tatu linauliza hivi. Kati ya akili na hela, kipi ni bora? Ambatana nami ili uweze kupata majibu hayo. Mambo vipi kaka zangu?
Poa. Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex Pilipili.
Na wewe?
Chui.
Chui. Asante sana. Naomba niulize maswali. Hivi ukiambiwa uchague kati ya akili na pesa, kipi utachagua?
Fedha na akili. Mimi nitachagua fedha.
Mi akili.
Lakini sawa, kila mtu anachagua kitu ambacho hana.
Kwa hiyo mimi sina akili.
Chagulia.
Asante sana. Nadhani umesikia. Mmoja anasema atachagua fedha, mwingine anasema atachagua akili. Kwa hiyo anamwambia mwenzake, kwa hiyo wewe hauna akili. Ni kweli? Sijui, ndio maana nimeenda kuwauliza. Limebaki swali moja. Lakini hilo ni swali nililouliza mara ya kwanza watu wengine. Hivi mbu ni mdudu au ni mnyama wa kufugwa? Ambatana nami ili uweze kupata majibu ya maswali. Mambo vipi kaka?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Ngili.
Ngili. Asante. Kaka, naomba nikuulize swali.
Uliza.
Hivi mbu ni mdudu au ni mnyama wa kufugwa?
Mbu ni mnyama wa kufugwa.
Kwa sababu gani?
Ugali marage. Napenda sana kuvaa viatu mimi.
Ndio, ndio. Lakini haupendi nguo, unapenda tu viatu. Asante. Naomba niulize swali kaka zangu.
Sasa kabla hujamuuliza, ulitakiwa umuulize anatembeaga uchi.
Hilo sio swali kwa kweli. Nitamdhalilisha. Haya. Naomba niulize swali.
Uliza.
Hivi mbu ni mdudu wa kufugwa au mbu ni mnyama wa kufugwa au ni mdudu?
Blaza, mimi nilikuwa naona mbu ni mnyama wa kufugwa. Ni mnyama wa kufugwa.
Mbu ni mdudu.
Wewe unasemaje?
Mbu ni mnyama wa kufugwa ambaye anauma na kuruka.
Na wewe?
Hapana, mbu ni
Na wewe?
Ah, hapana, mbu ni ndege anayeruka na anaishi kwenye mazingira machafu.
Ni kweli? Hapana, si kweli kabisa kabisa. Mbu angekuwa mnyama watu wasingeumwa malaria.
Ndio.
Mi blaza, nilikuwa naona tu mbu ni mnyama. Kwani wewe kwa hali ya kawaida unaona mbu?